Sasa mkakati wangu mkubwa ni kuhakikisha kwamba kila mdau anakuwa included katika hili swala la kuzuia na kupambana na uhalifu. Kuna makosa kwa mfano haya ya udhalilishaji ambao ni moja ya ajenda ambayo Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar amelisisitiza na amekuwa akitoa kauli kila mara. Haya ni mambo wakati mwingine unaweza ukasema ni makosa ambayo tukisema polisi peke yake ndio washughulikie, itakuwa ni kazi ngumu sana. Lakini unakuta hapo kuna wazazi, kuna walezi, kuna taasisi nyingine za kiroho, kwa mfano mashehe, mapadri na kadhalika. Sasa hawa iwapo na wenyewe watachukua nafasi yao katika kuielimisha jamii madhara ya haya makosa haya yanayofanyiwa watoto kwa mfano, nadhani kazi ya polisi itakuwa ni fupi, itakuwa imepungua kiasi kubwa sana. Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba natamani kwamba kila mdau ashiriki katika hizi kazi ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama.
Najua kwamba kwa sababu ya uwepo wako hapa katika vipindi tofauti vimekupa hali halisi unaifahamu. Kwa hiyo tunafarijika kukupokea na tunakuahidi ushirikiano katika majukumu yako, na kama ulivyosema mafanikio yapo ni mengi na changamoto zipo. Na sisi tunachoahidi ni ushirikiano ili kuweza kufanya jeshi la polisi liweze kufanya vizuri zaidi, hususan katika maeneo yale ya changamoto. Kwa hivyo hii ombi ulilolitoa nalipokea, na mara zote tu nafikiria kwamba pamoja na kwamba vyombo hivi vya ulinzi na usalama vinatakiwa vihudumiwe chini ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini pale inapotokea nafasi kwa Serikali ya Mapinduzi kusaidia, tutakuwa tayari kufanya hivyo.
Lakini kuna jengo la kituo cha polisi Mkokotoni ambacho kilikuwa muda mrefu sana
Ndio.
kilikuwa na changamoto, kwa hiyo tukakimalizia katika kipindi hiki. Lakini pia tunafanya ukarabati wa nyumba za polisi hapa Ziwani, ambako bahati nzuri wakati nikiwa naibu mkurugenzi niliwahi kukaa pale, kwa niliona ile hali ilivyo. Kwa hiyo baada ya kwenda kwenye commission nikaona kuna haja ya kufanyia ukarabati, na sasa hivi kwa kweli zinaonekana mpya zile ambazo tayari zimeshakamilika. Fedha hizi kimsingi ni kwamba zinatoka kwenye, tuna mfuko wa jeshi la polisi unaitwa mfuko wa tuzo na tozo. Fedha hizo zinakusanywa kutokana na huduma za kiulinzi ambazo tunatoa kwenye mashirika.